Jumaa Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, aje ahitimishe hoja ya wizara yake.
Mheshimiwa Spika, moyo usiokuwa na shukrani ukausha yalo mema yote. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nikushukuru wewe binafsi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaoifanya kwa kuweza kuisimamia bajeti yetu tangu jana na leo, na tumepata michango mingi zaidi ya 60 ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi sana katika majukumu yako. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati, Mheshimiwa Kiswaga, kipenzi cha Wanakalenga, makamu mwenyekiti wetu wa kamati Mama Anna Lupembe, lakini wajumbe wa kamati yetu kwa kazi kubwa na nzuri ya kutushauri wizara yetu ya maji. Mafanikio haya na pongezi zote ambazo zimetolewa ni kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na kamati yetu. Kamati yetu ipewe maua mengi sana. Asanteni sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee ni washukuru sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, mmetupa pongezi nyingi sana hasa juu ya utekelezaji wa miradi ya maji na mmeonyesha sekta ilipotoka na ilipo na wapi inapoenda. Asanteni sana. Lakini pongezi zote ambazo mmetupatia sisi Wizara ya Maji pamoja na mimi Waziri wa Maji, zote zimwendee Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya. Pongezi zote ambazo mmetupa sisi viongozi wa wizara hii ya maji zende kwa watendaji wetu wote wa wizara yetu ya maji. Kwa kweli wamekubali kufanya kazi na kazi yenye kuonekana. Na nataka niwaahidi watendaji wote wa Wizara ya Maji, mimi pamoja na naibu wangu Waziri wa Maji Mheshimiwa Kundo, hatutokuwa kikwazo na tutatoa mazingira rafiki kabisa kuhakikisha kwamba mnatimiza majukumu yenu na kuhakikisha dhamira ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inatimilika. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa dhati ya moyo wangu nimpongeze sana sana naibu waziri Injinia Kundo. Injinia Kundo ameingia ndani ya Wizara ya Maji kwa muda mfupi sana, lakini amekuwa msaada mkubwa sana katika wizara yetu. Mimi ninakushukuru sana na tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya kazi usiku na mchana, dhamira ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan iweze kutekelezeka. Na leo umepata bahati ya kuja na mkeo, yuko pale juu. Nataka nikwambie shemeji yangu, una mume bora, una mume kiongozi. Nikuombe sana, endelea kumpa utulivu katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Mimi mdogo wangu huyu Kundo nimemzidi kidogo. Mimi Mheshimiwa Spika nimeona nijipe wawili, ndio maana unaniona kabisa nina kiaraza. Kwa namna ya kipekee nishukuru sana familia yangu, wake zangu wapendwa kabisa. Namuona pale mke wangu mpendwa Kauthar Francis Tarimo, lakini pia Zainab Abdallah Issa. Mimi Mheshimiwa Spika nikiwaona hawa roho yangu baridi. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo kumshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji, Injinia Mwajuma, naibu katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji Mama Meena, mama mchungaji. Kwa kweli tumefanya coordination nzuri na yale ambayo tumelengwa kuhakikisha kwamba tunakamilisha, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge. Mmezungumza swala la miradi tulioianza, twende tukaikamilishe. Hicho ndio kipaumbele chetu. Nataka niwaahidi waheshimiwa wabunge, baada ya kupitishia bajeti yetu, tumejipanga vizuri kuhakikisha miradi yote ambayo tumeianza tunakwenda kuikamilisha ili Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee kila kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Bajeti yetu tulivyoisoma, utekelezaji wake ni 84%, na utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Kwa kweli, kwa dhati ya moyo nimpongeze na kumshukuru na kuhakikisha hii 84% inapatikana. Lakini pamoja na hayo, Mafanikio ambayo tumeyapata, yamezungumzwa hapa madai juu ya wakandarasi. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na maoni ya waheshimiwa wabunge, tumekaa na Mheshimiwa Waziri, twende tukawalipe wakandarasi wetu ili huko katika maeneo ya saiti kwende kuchangamka. Na niwaombe sana wakandarasi, mmewasikia waheshimiwa wabunge namna walivyowapigania, mmewasikia kilio cha waheshimiwa wabunge namna wanavyowatetea. Niwaombe sana, fedha hizi tumezipata na nataka nimwelekeze katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, baada ya kuzipata fedha hizi zende zikawalipe kwa wakati. Na wahandisi wa maji mikoani na wilayani, msilete visingizio vya aina yoyote. Madamu fedha zinapofika mkoani ama wilayani, wakandarasi wakalipwe fedha zao. Manake wakati mwingine fedha zinaweza zikafika vikaanza visingizio. Twende tukafanye tathmini. Inakuwaje tathmini wakati mpaka umeraise certificate, mbona ulishafanya uhakiki? Kwa hiyo muondoe visingizio, wakandarasi wakalipwe fedha zao. Na niwaombe sana wakandarasi, fedha hizi ambazo mnaenda kupewa, nendeni mkafanye kazi. Tutaendelea kuwa marafiki kwa wale ambao wanaofanya kazi, lakini kwa wale ambao hawatokuwa wafanyaji kazi, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha dhamira njema rais wetu kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo kuna mambo mbalimbali yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge. Jambo moja ambalo nataka nilisisitize kwa waheshimiwa wabunge, rasilimali za maji ni usalama wa taifa. Unapokuwa na maji tosherevu, una uhakika wa chakula. Unapokuwa na rasilimali tosherevu, una uhakika wa nishati ya umeme. Unapokuwa na rasilimali tosherevu, maana yake una usalama wa taifa letu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, rasilimali za maji tulizokuwa nazo juu ya ardhi na chini za ardhi ni mita za ujazo bilioni 126. Bilioni 105 ni maji yaliyokuwa juu ya ardhi na bilioni 21 mita za ujazo ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Waheshimiwa wabunge, nyinyi ni mashahidi. Miaka ya nyuma tulikuwa na mito, miaka ya nyuma tulikuwa na chemchem, lakini kadri tunavyokwenda leo chemchem zile hazipo, kuna baadhi ya mito imekauka na mingine imepotea. Niwaombe sana, tumefanya mabadiliko ya sheria kupitia bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika. Swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji lazima tukubaliane, tulinde kwa pamoja. Swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji lazima tulipe kipaumbele kama taifa, na haya yaliyotokea lazima yawe mafunzo. Mwaka juzi tuliona mto Ruvu Dar es Salaam ulikauka kabisa. Ukenda Maswa tulikuwa na bwawa New Solar lilikauka kabisa. Haya yaliyotokea lazima yawe mafunzo. Kwa hiyo niwaombe sana na watendaji wetu, na sisi kama wizara tumeshafanya mabadiliko hasa juu ya utendaji kwa mabonde yetu. Na hapa kauli moja tu ambayo tumeiweka, jamii ipo, ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, sauti yenu ni kubwa, twendeni tukashirikiane juu ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali zetu za maji. Lakini jambo lingine ambalo nataka nilizungumze ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, mabadiliko ya tabia ya nchi yapo na yapo mifano yake wazi kabisa. Mabadiliko ya tabia ya nchi yana mambo mawili. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanaleta mafuriko, mabadiliko ya tabia ya nchi yanaleta ukame. Tumeshuhudia ukame ambao umetokea hapa nchini. Tumeshuhudia mafuriko ambayo yanaendelea. Tunayo jitihada kubwa ambayo tumeifanya juu ya ujenzi wa miradi ya maji, lakini lazima tuongeze jitihada katika upande wa uchimbaji wa mabwawa. Uchimbaji wa mabwawa si kwa wizara yetu ya maji peke yake. Uchimbaji wa mabwawa, tufanye kazi hii kwa mipango na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa maana kufanya kazi kwa kushirikiana, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na wizara zingine za kisekta. Leo tunashuhudia mafuriko yanavyoharibu miundombinu ya barabara. Tunashuhudia mafuriko ambayo yanavyoleta athari mbalimbali. Tunaona mipango ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan tuwe na kilimo cha umwagiliaji. Nachotaka kusema waheshimiwa wabunge, mvua tumepata bahati katika taifa letu zinanyesha katika kipindi viwili. Badala ya kuleta maafa, lazima tutengeneze mazingira mvua iwe fursa kwa kubadilisha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo uelekeo wa wizara yetu ya maji ni kuhakikisha tunajenga mabwawa ya kimkakati. Na hapa kwa dhati ya moyo nimshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Kwa uthubutu wake juu ya ujenzi wa mabwawa ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Bunge lilikuwa linatoa maamuzi ya kila mwaka juu ya ujenzi wa mabwawa ya kimkakati, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uthubutu. Leo tunajenga bwawa la Kidunda, amefanya uthubutu, na hivi karibuni tunampata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Farkwa. Mwenyezi Mungu ambariki sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ujenzi wa mabwawa ya kimkakati ni uelekeo sahihi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji na kuhakikisha tunakuwa na uvunaji wa maji ya uhakika na kuwa na vyanzo mbadala katika kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Spika, lazima Wizara ya Maji tukubali kubadilika. Lazima Wizara ya Maji tuone namna sasa ya kuwa na vyanzo vya fedha vya kimbadala. Mheshimiwa Spika, tukisema tutegemee fedha kwenye chanzo kimoja, malalamiko yataendelea kuwepo. Mheshimiwa Spika, bunge lako lilishawahi kutushauri sisi Wizara ya Maji tunaona namna gani serikali ilivyoinvest pesa nyingi katika baadhi ya taasisi zetu. Leo ukienda DAWASA, investment kubwa imefanywa na serikali. Ukienda Arusha, zaidi ya bilioni 520 serikali imeinvest pale. Ukienda zako Tabora, zaidi ya bilioni 600 na serikali imeinvest pesa pale. Kwa hiyo maeneo mbalimbali ya mamlaka zetu za maji zimewekezwa fedha. Wakati mwingine ni aibu kwa taasisi ama mamlaka ya maji inaomba milioni 300, milioni 500 kwa ajili ya kwenda kusambaza maji katika kata eti haina maji. Mheshimiwa Spika, sisi kama Wizara ya Maji tumeona haja ya kubadili uelekeo wa fikra zetu. Tumeona haja ya kutafuta vyanzo vingine mbadala ya fedha. Mheshimiwa Spika, tumeanza hati fungani eneo la Tanga. Eneo la Tanga wanataka kuhakikisha wanafika 100% ya upatikanaji wa maji, lakini walikuwa wanahitaji fedha bilioni 53. Tukasema lazima tubadili fikra zetu. Wameenda kuanzisha hati fungani, badala ya kupata bilioni 53, Mheshimiwa Spika, naomba nikupe taarifa, wamepata bilioni 54. Niendelee kuwapongeza sana Tanga UWASA. Nimeona mwenyekiti wa bodi ya Tanga UWASA, hongereni sana, na huu ndio uelekeo wa wizara yetu kupitia mamlaka zetu kuhakikisha kwamba tunawekeza katika hati fungani, tunapata fedha mbadala na chanzo mbadala, ili swala la kuhakikisha kwamba dhamira ambayo tumeiweka na hatuwezi kuchelewa kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa wakati na fedha zipo, ili kuhakikisha kwamba miradi haikwami na wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo lingine la kuhakikisha kwamba tunapata fedha ni kuhakikisha kwamba tunaandika maandiko. Mheshimiwa Spika, pamoja na maandiko pia kuhamasisha na kuongeza mahusiano zaidi. Hivi karibuni tumeanza ziara nje ya nchi kupitia wadau wetu mbalimbali. Tulikwenda katika shirika la fedha pale Ufaransa, AFD. Baada ya kuzungumza na kuonyesha maandiko yetu, wametupa euro milioni 70 kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza miradi yetu ya maji. Na kwa namna ya kipekee, narudia tena, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ushirikiano unaotupa wewe pamoja na naibu wako na kutupa uelekeo sahihi wa kuhakikisha Wizara ya Maji inakuwa na alternative source ya vyanzo vya mapato ili kuhakikisha kwamba miradi yetu haikwami na kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri zaidi katika kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, Wizara inaendelea kuwapatia vitendea kazi wataalamu wetu katika mikoa na wilaya kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo kulingana na upatikanaji wa fedha. Hadi kufikia mwezi Aprili 2024, Wizara ya Maji imenunua magari 114 ambapo magari 77 yamekwishapokelewa na kusambazwa kwa mameneja wa mikoa na wilaya. Aidha, jumla ya magari 37 yanatarajiwa kupokelewa hivi karibuni na yatasambazwa katika mikoa na wilaya ambazo zina mahitaji. Yamezungumzwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge. Tumefanya tathmini baadhi ya maeneo kwa maana mameneja wetu wa mkoa ambao hawana magari pamoja na wa wilaya. Magari haya 37 ambayo tumeyapata, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge tutawapa maeneo ambayo yenye uhitaji kuhakikisha kwamba wanakuwa na vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza, Wizara yetu ya Maji haina umaskini wa vyanzo vya maji. Ukenda Ruvuma tuna ziwa Nyasa. Ukenda zetu Katavi, ukenda Rukwa, ukenda Kigoma kuna ziwa Tanganyika. Lakini ukenda Mwanza, ukenda Simiyu, ukenda Bukoba, Mara tuna ziwa Victoria. Ukenda zako Ruvuma na maeneo ya Mtwara tuna mto Ruvuma.
Lakini ukija zetu hapa Rufiji, tuna mto Rufiji, maji mengi yanamwagika baharini. Mheshimiwa Spika, maamuzi na maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji itumie rasilimali toshelevu kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo ya maji kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya kamati ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na national grid, na ndio maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hata katika hotuba yangu tumesema tupo katika hatua za mwisho kwa ajili ya kumpata mtaalamu mshauri. Dhamira yetu ni kuhakikisha maji yale sasa ya Ziwa Tanganyika tunayatoa Ziwa Tanganyika tunayapeleka Katavi, tunayatoa Ziwa Tanganyika yanaenda Rukwa, tunayatoa Ziwa Tanganyika tunayapeleka mpaka Kigoma. Na Mheshimiwa Spika, hiyo kazi sisi tunaiweza na tumekushaianza. Uwekezaji wa miundombinu mikubwa ya aina hii inahitaji taifa lenye uthubutu, na taifa hilo ni Tanzania chini ya Mama Samia. Tumeweza kuyatoa maji ya Ziwa Victoria, tumeyapeleka Tabora, tumeyapeleka Igunga, tumeyapeleka Nzega, na sasa hivi yameshafika mpaka katika jimbo la kaka yangu Iramba pale Mwigulu. Sasa mkakati wetu ni kuhakikisha maji yale ya Ziwa Victoria yanafika katika jiji la Dodoma kupitia katika mkoa wa Singida. Lakini pia maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa hivi tunafanya mapitio ambao mradi ambao tulitaka tuandae wa kuyatoa maji ya Ruvuma na kuhakikisha yanafika katika mkoa wa Mtwara. Nataka niwape taarifa ndugu zangu wana Mtwara, maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwenda kuyachukua maji ya mto Ruvuma na kuhakikisha kwamba tunapeleka katika eneo la Mtwara, wana Mtwara waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji ulishawahi kuelekeza kwamba maji sasa hivi tumejenga bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere. Maji yale yanatumika kwa ajili ya bwawa, lakini mengine yanapotea baharini. Maelekezo ambayo umetupatia ni kuhakikisha kwamba yale maji tunayavuna na yanaweza kutumika kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Spika, hayo maelekezo tunakwenda kumtafuta mtaalamu mshauri kuhakikisha maji yale sasa tunakwenda kuyatumia na kuhakikisha kwamba yanakuwa na faida kwa wana Dar es Salaam, yanakuwa na faida kwa wana Lindi, kuhakikisha kwamba tunakwenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Mheshimiwa Spika, mkakati wetu mwingine, tunajua kabisa kuna maeneo kwa maana ya Tunduma, tuna maeneo kwa maana ya Momba yamekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tunakwenda kutumia maji toshelevu ya mto Momba kuhakikisha wana Tunduma, wana Momba, wana Vwawa, wana Mbozi kuhakikisha kwamba wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini tunatambua kwa eneo la Dar es Salaam tumeshafanya kazi kubwa katika maeneo mbalimbali. Tunahitaji maji kupeleka eneo la Segerea, lakini tunahitaji maji kwa ajili ya kupeleka eneo la Kibamba. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mtemvu, tumejipanga. Tunasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, sio kushiba tu. Sasa hivi tunakwenda mpaka kusaza. Mwenyezi Mungu ambariki sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo ninachotaka kuzungumza kwa waheshimiwa wabunge, National Grid ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tunaomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba hili swala tunakwenda nalo vizuri ili mambo yetu yaweze kuhakikisha kwamba dhamira ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilizika. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi kubwa ambazo amezifanya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa miradi ya maji, lakini pia uthubutu wa kuhakikisha kwamba anakwamua miradi mbalimbali ambayo ilikwama kwa muda mrefu. Tulikuwa na mradi wa Ng'apa pale Lindi ambao ulikwama kwa muda mrefu. Tulikuwa na miradi Kigoma ambayo ilikwama kwa muda mrefu. Tulikuwa na mradi wa Nyabehu pale Bunda ulikwama kwa muda mrefu. Tulikuwa na mradi wa Same Mwanga ambao ni mradi ambao ulikuwa ni mfupa mgumu, leo ameugeuza biskuti, mradi tunakwenda kukamilisha, Wanatanzania waende kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, kubwa ambalo nalotaka kusisitiza, uelekeo wetu wa Wizara ya Maji ni kwenda kuboresha huduma kwa wateja. Huo ndio uelekeo wetu. Tumeshuhudia sasa hivi leo mwananchi anataka kuunganishiwa maji, ameshalipia ili kwa ajili ya maunganisho. Wakati mwingine mamlaka inatumia miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, mwananchi hajaunganishiwa maji. Hatuwezi kukubali, Mheshimiwa Spika. Lakini unaona wakati mwingine unapita ziara, waziri, naibu waziri kwenye mamlaka ya maji anakwambia mkurugenzi wa mamlaka ya maji, upotevu wa maji hapa 50%. Hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Spika, mtu anapokwambia amepoteza maji 54%, manake unapofanya ziara katika mitaa unategemea kuwepo na mabwao kwa upotevu mkubwa, lakini huyaoni. Lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya viwanda, kuna baadhi ya mahoteli makubwa yameunganishiwa maji kinyemela, halafu huku katika wateja hawaonekani. Kwa hiyo nataka niwaambie wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji, Kipimo cha kuwepo kuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji ni kuhakikisha unahakikisha kwamba upotevu wa maji hauwepo katika mamlaka yako ya maji. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, ni swala unaliona kabisa, mwananchi wa kawaida anapita mtaani, anaona maji yanapotea, anatoa taarifa, hakuna mtu anomjibu. Zimetolewa namba za huduma kwa wateja, mwananchi anapiga simu kwa ajili ya kutatuliwa changamoto yake, hajibiwi. Anatuma message kwa waziri, anatuma message kwa naibu waziri. Ukituma hata kama ilikuwa saa 5 usiku, watendaji wanaondoka huo huo usiku wanaenda kufanya kazi. Nataka niwaambie watendaji wa Wizara ya Maji, kazi ambayo nilioifanya kwa kipindi kilichopita tulikuwa ni ujenzi wa matenki, sasa hivi tunakwenda vizuri, lakini sasa hivi nguvu ambayo tutaelekeza ni kuhakikisha tunaweka nguvu katika service delivery, huduma kwa wateja. Tutapima kazi katika huduma kwa wateja. Kwa nini leo mteja akutumie message usifanye kazi? Kwa nini utume kwa message na waziri ndio unafanya kazi? Nguvu na uwajibikaji ambao unaifanya unapopewa maelekezo na waziri ama naibu waziri, ndio uende kaifanye vile vile kwa wateja wetu, kwa sababu mteja ndio mfalme wetu, ndio anayewezesha mamlaka yetu kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri sana. Jana pia nilieleza Mheshimiwa Spika juu ya watendaji wetu wakati mwingine kufanya kazi bila utoaji taarifa. Wakati mwingine inaweza ikatokea itirafu, labda mnataka kufanya marekebisho, pampu imeharibika, kwa nini hamtoi taarifa kwa wananchi? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunataka kwenda kuyasimamia na kuyafanyia marekebisho makubwa katika wizara yetu, ili ufanisi uende kuwa mkubwa, ili Wanatanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine, Mheshimiwa Spika, naendelea kulielekeza, ni marufuku kwa wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji kumkatia mwananchi maji siku ya weekend au siku ya sikukuu. Inakuwa ni usumbufu ambao hauna ulazima yoyote. Kwa hiyo maelekezo yapo kisheria ambayo yameainishwa katika haki za mteja katika EWURA. Kwa hiyo ni marufuku kwa mteja wetu ama ni marufuku kwa mwananchi kwa mamlaka zetu za maji kuhakikisha kwamba unamkatia maji aidha iwe weekend au iwe katika kipindi cha sikukuu. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee ambayo nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, miaka ya nyuma wizara yetu ya maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto kubwa ya wizara yetu ya maji ilikuwa ufinyu wa bajeti. Mheshimiwa Spika, ipo miradi ambayo imejengwa tangu mwaka 1970 haijawahi kukamilisha, amekuja kuikamilisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, wizara yetu ya maji tulikuwa tukija katika bunge lako tukufu, waheshimiwa wabunge walikuwa wakizungumzia swala la miradi kichefuchefu. Waheshimiwa wabunge, nataka niwaambie, mmefanya mageuzi makubwa, mmefanya mapinduzi makubwa katika sekta yetu ya maji. Mwaka juzi wizara hii ya maji tulikuwa na Mwenge wa Uhuru, ndio wizara imetangazwa namba 1 kwa kufanya vizuri katika miradi yetu ya maji. Mwaka jana, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na miradi zaidi ya 100 na hakuna hata mradi mmoja uliokwama, tulipiga clean sheet. Mwaka jana, Mheshimiwa Spika, nimekukabidhi barua hapo kupitia World Bank, Wizara ya Maji kupitia Wakala wa Maji Vijijini RUWASA, ndio wizara ambayo imeongoza kwa miaka miwili mfululizo, zaidi ya nchi 40 ambazo zilishindanishwa na World Bank. Sisi Wizara ya Maji kupitia RUWASA ndio inaongoza. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na bunge lako tukufu. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanya Mheshimiwa Spika. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumempata, lazima tumtumie kwa maslahi ya Watanzania. Na itoshe kusema Mheshimiwa Spika, Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na 90% ya upatikanaji wa maji mijini, pamoja na 79.6% vijijini, ametupa maelekezo Wizara ya Maji. Amesema tufanye tathmini, tuna vijiji vingapi Tanzania? Tumemwambia tuna vijiji 12,318. Mmefika vijiji vingapi? Tumemwambia vijiji 9,737. Vimebaki vijiji vingapi? Amesema ukiachana na asilimia, nataka wananchi wangu wote vijijini wapate huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, ametupa vijiji 900 na ameelekeza kila mbunge awe na vijiji vitano vitano. Kama kuna vijiji 2581, manake kwa phase 1 tunakwenda vijiji 900, tukwenda phase 2 vijiji 900, phase 3 manake vijiji vyote vitakuwa na huduma ya maji safi na salama, na hii ndio kazi na legacy ambayo itakuwa imefanywa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, Baada ya kuzungumza hayo, niendelee kukushukuru kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya, na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri, tunaomba mtupitishie bajeti yetu. Lakini kubwa ni waombe watendaji wetu wa Wizara ya Maji, tunakwenda kupitisha bajeti. Mnapokwenda mkoani, nendeni mkatoe taarifa kwa wadau wa maendeleo, mmepangiwa nini, wajue nini, na kwenda katika wilaya, ili tuweze kuwashirikisha waheshimiwa madiwani na viongozi waweze kujua miradi yao. Lakini lingine, waheshimiwa wabunge, mmeendelea kufanya kazi kubwa, ni waombe, ni muda wenu mwafaka wa kwenda kuzindua miradi ya maji, ili ibaki kumbukumbu kwamba kwa kazi hizi kubwa ambazo mmezifanya nyinyi ndio mnaoifanya waheshimiwa wabunge. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana, tutaendelea na utaratibu wetu. Sasa kabla hatujaendelea, ni watangaze wageni walioko hapa bungeni. Tunao wageni wa Mheshimiwa Jumaa Aweso ambaye ni waziri wa maji. Hawa ni makatibu hamasishaji Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya za kanda ya Kaskazini. Karibuni sana. Wakandarasi wa Wizara ya Maji, karibuni sana. Wapo wageni 55 wa Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini, ambao ni wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Ipagala mkoa wa Dodoma. Karibuni sana. Wapo wageni 36 wa Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati, ambao ni Youth Leadership Forum wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Samuel Katamba ambaye pia ni meneja wa kukabiliana na majanga Red Cross. Karibuni sana. Wageni 8 wa Mheshimiwa Japhet Hasunga, wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibuni sana. Wageni watano wa Mheshimiwa Zaitun Swai, klabu ya Green Awareness Club inayojihusisha na uelimishaji na uhamasishaji jamii kutunza misitu na mazingira. Karibuni sana. Wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 43 kutoka Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Walimu 36 wa shule ya sekondari Mzumbe kutoka mkoa wa Morogoro. Karibuni sana bungeni. Katibu,
Kamati ya matumizi.
Kamati ya Matumizi.